Mwenyekiti wa bodi ya kiwanda cha sukari cha Nzoia, Alfred Khang'ati, amewahakikishia wakulima wanaodai kiwanda hicho takriban shilingi milioni 272 kwamba watalipwa kabla ya tarehe 8 mwezi Januari. Kwenye kikao na waandishi wa habari, Khang'ati amesema viwanda vya sukari vinatarajia pesa kutoka kwa Wizara ya Kilimo ambazo zitatumika kulipa madeni ya wakulima. Kuhusu utendakazi wa kiwanda cha Nzoia, mkurugenzi mkuu Ezron Kotut amesema kwa sasa kiwanda hicho kiko katika hali nzuri na shughuli za kusaga sukari zinaendelea, akiwarai wakulima kuwauzia zao lao la miwa, kwani kwa sasa wakulima wanalipwa katika kipindi cha chini ya majuma 2.
Pesa iko Ministry of Agriculture. Unfortunately, hiyo pesa haikuwa ati imekuja tu ni ya Nzoia peke yake. Hiyo pesa imekuwa imewekwa pamoja, hesabu inapigwa na ile ujumbe tumeambiwa hopefully by tarehe 8 watoto wakienda shule, si hata wakulima ambao wanatupatia miwa saa hii watakuwa wamepata pesa, hata wale walileta pesa yao ya zamani which is about 300 million. Hiyo pesa saa hii si pesa ambayo tunaongea iko kwa hewa. Treasury has released that money, iko kwa Ministry of Agriculture.
Na tunataka kuhakikishia customers wetu kwamba sukari yetu sasa, bei yetu inaona ni bei ambayo iko njema, quality ya sukari iko nzuri, na pia kwa wakulima wanaweza pia kupata sukari yetu mwaka huu mpya ambao unakuja, ili ya kwamba waweze kujiburudisha na sukari hii ambayo inapatikana. Transporters wetu ambao tuko nao ni wachache. Niliweza kutoa mwito wakati mwingine ya kwamba wakulima wetu waweze kuform cooperatives na wale ambao kuna cooperatives tuweze kuona jinsi ambavyo tunaweza kupatana pamoja na kiwanda hiki. Kiwanda hiki ni chenu.